Ni kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe umuhimu wa kufunga huku ukinywa maji ya moto. Umuhimu wa kufunga mfungo wako kwa kunywa maji ya moto. Kwa nini ufunge na unywe maji? Kumbuka maji hayana calories au hayana energy. Calories ni kitu ambacho kinaongeza nguvu, lakini maji hayana calories, ila yana madini yanayosababisha au yanayosaidia kwenye mfumo wako wa ubongo, mfumo wako wa mwili na mfumo mbalimbali wa maisha yako, na kufanya mwili wako upate maji, usikauke au usipate magonjwa. Wengine leo kupitia kufunga wameugua vidonda vya tumbo, wengine kupitia kufunga leo wana matatizo mengi ya kiafya, wengine mioyo yao imepata changamoto. Lakini usipokuwa na hekima, ina maana moja kwa moja watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Ndio maana ukizungumzia masuala ya kufunga, tunaona hata kwenye kile kitabu cha Isaya 58, Mungu amezungumzia zaidi masuala ya mfungo. Kwa hiyo kufunga ni nini? Kufunga ni njia ya kujiepusha chakula kwa ajili ya masuala mbalimbali, yawe ya kidini, lakini pia ya kiafya au ya kiroho. Lakini pia kulingana na Biblia, kufunga pia ni kuwa tayari kuacha uovu, kuacha maasi, kuwapa wahitaji chakula chako. Yaani pale ambapo umefunga hautumii vile vitu, basi uwape watu wengine watumie. Kufunga ni pamoja na kula neno la Mungu, kusoma Biblia na kuomba. Maana Mathayo 4:4 inasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo umuhimu wa kufunga ni nini? Kwanza ni kujiunganisha na Mungu. Kujiunganisha na Mungu. Kwa maana kufunga ni kuwa tayari kuruhusu mwili kufa ili roho ipate nguvu. Maana maandiko yanasema mwili haufai kitu, roho ndiyo inayotia uzima. Maneno ya Kristo ni roho tena ni uzima. Soma kitabu cha Yohana 6:63. Kwa tunapofunga tunajiunganisha na Mungu, ina maana tunaipa nguvu roho na mwili tunaufisha au tunauadhibu. Ndio maana Paulo anasema na mimi yafaa ni adhibu mwili wangu, ni utese mwili wangu, ili isije ikawa baada ya kuwahubiri wengine na kuwaokoa wengine na mimi nikaja nikawa mtu wa kukataliwa. Lakini pia maandiko yanasema roho ndiyo inayotia uzima. Ina maana aliye na roho au anayeenda kwa roho ndiye anayempendeza Mungu, lakini anayeenda kwa jinsi ya mwili anampendeza shetani. Lakini sababu ya pili ya kufunga au umuhimu wa pili wa kufunga ni kuwa tayari kupata nguvu ya kiroho. Ukisoma Mathayo 17:21, maandiko yanasema lakini namna hii haitoki bali kwa kufunga na kuomba. Wanafunzi wa Yesu walipomletea mtu mwenye pepo wakashindwa kumtoa, Yesu alikuja akawaambia kwa sababu ya uchache au upungufu wa imani yenu, lakini aliwaambia namna hii haitoki bali kwa kuomba na kufunga. Kwa hiyo tunapofunga tunaongeza nguvu kiroho. Ina maana vitu vya rohoni ni rahisi sana kuvimiliki, kuvitawala. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tumefisha mwili. Mwili ndio kitu kinachozuia roho isiwe na nguvu. Ukiona mwili wako unakuongoza, ina maana vitu vya rohoni huwezi ukaviweza. Ndio maana anakwambia namna hii haiwezekani au haitoki bali kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo kufunga pia bila maombi, ina maana ni kama kufanya diet, hiyo haikusaidii chochote. Unapofunga lazima usome neno, ina maana baada ya kula chakula cha mwilini Lazima uwe chakula cha rohoni, lakini chakula cha rohoni ni maombi na kusoma neno. Lakini pia tunapofunga tunapata nidhamu na tunanyenyekea. Kufunga ni kuweza kujidhibiti na kuwa wanyenyekevu, kuonesha unyenyekevu wa kimwili na wa kiroho, kwamba unaweza kujizuia kitu fulani, kitu fulani. Chakula ni kitamu, kwa unapoona unaweza kukikwepa, unasema sasa najizuia kwa hili, kwa hili, kwa hili. Kwa hiyo inaonyesha unyenyekevu mbele ya Mungu, lakini pia na nidhamu. Lakini pia kupinga majaribu. Majaribu unaweza kushinda kwa kufunga. Wengi ambao wana tamaa za mwili, lazima ujifunze kuwa unafunga. Unapofunga unaweza kushinda vishawishi vya zinaa, unaweza kushinda vya vishawishi mbalimbali. Asikudanganye mtu. Kama wewe ni mtumishi au kama wewe ni muumini na una tamaa tamaa hizi, unapokuwa ni mtu wa kufunga mara kwa mara, ina maana hizi tamaa utakuwa unazishinda. Hakuna namna nyingine utasema naombewa ili niepuke tamaa. Kujazwa Roho Mtakatifu, lakini pia unaweza uwe na Roho Mtakatifu lakini uwe na tamaa, tamaa ije. Lakini unapofunga, ina maana unafisha, unatiisha, unaipa ile roho sasa nguvu ya kuweza kukusaidia kushinda. Lakini usipofunga unaweza kuwa unashangaa unaweza kutenda dhambi kwa sababu utoshinda majaribu. Sasa tunapofunga pia ni faida hizi za kiafya. Kwanza tunaweza kudhibiti uzito wetu. Na maana wale watu ambao wenye uzito wa kupitiliza, ina maana unapofunga unapunguza au unaondoa calories mwilini. Calories ni nguvu ambayo inakuwepo inayojenga misuli na vitu mbalimbali. Lakini pia unaboresha afya yako ya moyo. Unapofunga unaruhusu mzunguko mzuri wa damu na shinikizo la damu kuondoka na mapigo ya moyo kuenda sawa sawa. Lakini pia unathibiti sukari ya damu inaondoka, kwa sababu unakuwa hauchukui damu, amini unakuwa hauli vitu vya sukari, bali unakula vitu ambavyo havina sukari. Ina maana damu unaweza kudhibiti sukari ya damu, na wenye kisukari ina maana hiyo inasaidia. Lakini pia inasaidia kuondoa sumu mwilini, kwa sababu unapokunywa maji umefunga, ina maana ile sumu inakuwa haizalishi. Kumbuka vyakula tunavyokula vingi vinakuwa na chemicals, na zile chemicals zinakuja kupambana na ini. Kwa hiyo tunapokuwa tumefunga na tunakunywa maji ya kutosha, basi tunakuwa tunaondoa sumu mbalimbali. Lakini pia tunaweza kupunguza kuvimbiwa. Kama ulikuwa ni mtu unavimbiwa au una uvimbe katika mwili, au una magonjwa ya kifua, una magonjwa mbalimbali, au misuli inakaza, au mwili unaharibika, ina maana unaweza kujikuta unaweza kupambana na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo zingatia usalama, kwamba funga kwa kuzingatia mwongozo mzuri wa kiimani na kiafya. Lakini pia unahitaji lishe. Lishe nikiwa na maana gani? Kuna wengine wanafunga labda masaa 12, wanahitaji kula kitu jioni, au wengine wanakunywa maji tu labda siku ngapi, siku 3, siku 7, siku 14, kulingana na wewe jinsi Roho wa Mungu atakavyokuongoza. Lakini lazima uzingatie masuala ya afya. Wengi wamekuwa wagonjwa, wengi wamekuwa ni matatizo, kwa sababu baada ya kufunga walipata ugonjwa, labda vidonda au tatizo lolote. Sasa hauwezi ukafunga tena. Kumbuka masuala ya kiroho si jambo la siku moja, ni jambo endelevu. Kwa hiyo shetani yeye anashambulia siku zote. Kwa hiyo usije ukasema nimefunga sasa siku moja imeisha. Kumbuka ukishafunga baadaye mwili utarudi kwenye hali yake ukiwa unakula. Kwa hiyo lazima pia ufunge. Kwa hiyo maisha yako lazima yawe ya kufunga. Kwa hiyo hakikisha usijiumize kwa kufanya mwili wako unapata ugonjwa ambao baadaye utakuja kukudhuru na kuja kukuacha baadaye usije ukafunga. Kwa hiyo shetani aje kutawala maisha yako pale unapoumwa. Kumbuka Mungu anahitaji tuende kila kitu kwa hekima ya hali ya juu. Kwa hiyo sasa tunapofunga na tukanywa maji inatusaidia nini? Hususan mimi ninachokushauri, unapokuwa umefunga kunywa maji ya kutosha. Wewe umefunga labda masaa 12, masaa 24 au masaa 36. Kumbuka kufunga sio kitu cha kusema kwamba sasa hapa na kwamba nafanya hivi ndo Mungu atanijibu.
Tunafunga hususan kwa faida zetu wenyewe ili kufisha miili yetu na tamaa zetu ili tusiweze kumtenda Mungu dhambi. Tunafunga ili kuondoa tamaa za mwili ili tusiweze kumtenda dhambi Mungu. Kwa hiyo tunapofunga, asilimia kubwa, lengo kubwa, namna kubwa au njia kubwa au umuhimu mkubwa wa kufunga ni kuhakikisha sisi tunatengeneza mazingira ya kuweza kumfurahisha au kutomkufuru Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo sasa tunapofunga tunakunywa maji ya moto, tunasaidia nini? Kwanza inalainisha viungo vyetu, kwa sababu asilimia kubwa viungo vyetu vingi vina kitu kinaitwa cartilage au ute. Sasa ule ute wa mgongo, wa misuli unahitaji maji. Maji yenyewe inatumika kama kilainishi cha viungo vyetu. Lakini umuhimu wa kunywa pia maji ya moto ni kutengeneza ute ambao unaweza kutusaidia kwenye mfumo wa mmeng'enyo au mfumo wa sehemu mbalimbali za viungo vyetu na meno yetu yasiweze kuoza. Lakini pia tatu, inatusaidia kuweka oksijeni kwenye damu, kusambaza oksijeni. Kumbuka tunahitaji oksijeni kwenye damu, kwa hiyo oksijeni pia ipo kwenye maji. Lakini nne, inaongeza afya ya ngozi, ngozi yako itakuwa na afya njema. Lakini pia inapunguza ubongo au uti wa mgongo au tishu nyingine nyeti kupata uharibifu. Kwa hiyo inasaidia kwenye kuzalisha homoni ambazo zitakusaidia kwenye mfumo wa ubongo. Lakini pia wengi tunapokunywa maji ya kutosha, hata ubongo wetu unakuwa active na migongo yetu au misuli yetu inaweza kupata movement nzuri, kwa sababu wengi unakuta wanakaa kwenye vitu kama TV, vitu vya umeme, vitu ambavyo vinaweza kuleta madhara ya kiafya kwenye misuli, kwenye kifua. Lakini sita, tunapofunga tunakunywa maji, inatusaidia kusimamia joto la mwili kuwa limebalansiwa vizuri. Lakini saba, mfumo wa tumbo unalainishwa ili tusiweze kupata uvimbe, kuvimbiwa, vidonda vya tumbo, lakini pia na viungulia na matatizo mbalimbali kwenye mfumo wa umeng'enyo wa chakula. Lakini nane, inasafisha uchafu mwilini, mikojo, jasho, kinyesi, na maana viweze kutoka vikiwa viko vizuri, na maana isiwepo constipation, na maana kinyesi kigumu au mikojo yenye harufu mbaya yenye chemicals. Lakini pia na kuondoa jasho ambalo linakuwa linatoa harufu mbaya. Tisa, inasaidia kudumisha shinikizo la damu, na maana haitokuwepo shinikizo la damu kwa sababu damu yako itaweza kusafishwa na yale maji. Lakini pia njia ya hewa unakuta imeenda vizuri, inakuwa imesafishwa vizuri. Lakini pia inaongeza madini na virutubisho mwilini. Lakini pia 12, inazuia uharibifu wa figo. Ukiwa umefunga haunywi maji, ina maana figo inaweza kuharibika na ini. Kwa nini? Kwa sababu ni sumu nyingi itakuwa inachujwa. Kwa hiyo tunapokunywa maji, ina maana tunarahisisha, kwa sababu sumu ni rahisi ku dissolve au kuchanganywa na maji na kupunguza ukali. Kwa hiyo ini linapokuwa linachuja au figo linachuja, ina maana haiwezi ikawepo chemical ambayo ni hatari kwa wakati mmoja kuja kuharibu hivyo viungo wala kutengeneza mawe kwenye figo au na matatizo kwenye figo na kwenye ini. Lakini 13, inaongeza utendaji wakati wa mazoezi. Wakati wa mazoezi misuli yako itakaa vizuri. Lakini pia 14, inapunguza uzito. Unapokuwa unakunywa maji wakati wa mfungo unapunguza uzito, lakini hautaweza kuchoka. Ina maana utaweza kupata muda wa kusoma neno na utaweza kupata nguvu ya kuomba. Lakini 15, inaondoa hangover. Hangover ni nini? Ile hali ya kizunguzungu, ina maana kitaweza kuondoka kama unafunga na kwa kunywa maji, kwa hiyo unaweza kushinda. Kwa hiyo mimi nakushauri rafiki yangu, kiafya lakini kiroho, jitahidi unapofunga, jitahidi unakuwa na maji ya kutosha, unakunywa tena maji yaliyochemshwa ambayo yana uvuguvugu au yana ujoto, ili mwili wako uweze kupata nguvu zaidi na uweze kuweza kumaliza mfungo wako vizuri na usipate matatizo ya kiafya yasije yakakuzuia kuzidi kumtafuta Mungu. Kumbuka Mungu mwenyewe amesema tunapofunga, ina maana kujitesa nafsi zetu.
Inaweza ni kweli sawa, unataka upunguze majaribu, lakini yeye kufunga kuzuri anasema ni pale unapowasaidia wahitaji, unapowapa watu chakula chako, unapoacha uovu, unapofungua vifungu vya uovu, huko ndo kufunga kunakosikilizwa na Mungu. Lakini tunafunga kimwili na kuacha hivi vitu ili tupate nguvu rohoni, lakini pia tuweze kujikuta tunaweza kushinda majaribu ambayo yanakuwa ya kimwili yanayoweza kutukosesha mbele ya Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Zingatia hayo, utaweza kusaidika unapofunga. Na unapofunga na kukumbusha, jitahidi kunywa maji ya moto ili uweze ku make sure mwili wako unakuwa vizuri unapofunga, ili upate nguvu ya kusoma neno. Unapofunga upate nguvu ya kuomba. Unapofunga usiweze kuleta madhara ya kiafya makubwa ambayo baadaye yanaweza kuleta matatizo ya kuja kukusababisha shetani akushinde, kwa sababu ukishaugua vidonda vya tumbo au ukishapata matatizo ya kiafya au ini likaharibika au figo ikaharibika, baadaye hutoweza kupata nguvu ya kuzidi kumshinda au kushinda hila za shetani. Kwa hiyo mfungo wa mara moja usifikiri ndo huo umetosha. Ni bora huwa unafunga labda siku 3 au ufunge labda siku 1, siku 2 au siku 3, kuliko kufunga kwa mkupuo muda mrefu na kwa kujiumiza sana, alafu mwisho wa mwisho utakuja ukose kufunga. Kuna watu unakuta anafunga labda siku 19, 20 au siku 14 kavu, bila maji, bila chochote. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu inaweza kutengeneza matatizo ya kiafya, mwisho wa mwisho hata nguvu ya kuja kufunga ikose. Sasa sisemi labda kuzuia, kwa hiyo itategemea na Roho atakavyokuongoza, lakini mimi huu ni ushauri tu ambao ni wa kiafya unaweza kukusaidia. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.